Kuelekea mchezo wa kirafiki wa ufunguzi wa uwanja wa Gwambina Complex uliopo Misungwi huko Mwanza, mchezo ambao utazikutanisha timu ya Simba wakicheza dhidi ya wenyeji wao Gwambina FC. Mvutano umeanza kwa mashabiki wa Simba, Yanga pamoja na Gwambina licha ya kupongeza hatua za ujenzi wa uwanja, na mashabiki hao wa Simba wametamba kuibuka na ushindi. Lakini undani wa taarifa hiyo na Innocent Alois.
Misungwi mjini mkoani Mwanza. Shauku ya mashabiki wa soka hapa ni kuiona klabu ya Simba kwa mara ya kwanza ikitua mjini hapa Juni 20, tayari kukiputa na Gwambina FC kwenye mchezo wa uzinduzi wa uwanja mpya na wa kisasa wa Gwambina Complex.
Tumesubiria kwa hamu sana Simba Sport Club kuwadia katika wilaya yetu ya Misungwi kwa sababu tumeipokea kwa shamshamra sana.
Mimi naisubiria kwa hamu Simba, tuje tuangalie mpambano kati ya Gwambina na Simba.
Tunategemea wangekuwepo waweke, wasije na kikosi ambacho ni cha tatu au cha nne, walete angalau wachezaji hata wanne hivi ambao ni kikosi cha kwanza.
Upinzani mkubwa hapa ni kati ya mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga ambao katika mtanange huo ni dhahiri wanaiunga mkono timu yao ya nyumbani ya Gwambina FC.
Lakini haitoshi kwamba kuja Simba hapa sio kwamba litakuja kuumiza sana washabiki wa Yanga, na nitakwenda kushuhudia, unaona, lakini sio kwamba naenda kushangilia Simba, hapana, nakwenda kuangalia mchezo tu.
Kwa Gwambina wajiandae kufungwa magoli kwa sababu Simba Sport Club ni timu kubwa na imeshiriki klabu bingwa.
Timu yetu ya Gwambina maandalizi yako vizuri kwa kweli, tumejipanga kwa ajili ya kuja kumnyonyoa sharubu huyu mnyama.
Kinachowaweka pamoja mashabiki hawa na kumaliza tofauti zao ni uwekezaji wa uwanja wa kisasa wa Gwambina Complex.
Kujenga uwanja kama ule kwa sababu itasababisha hata timu kubwa za kimataifa au za kitaifa nchini zitawasili hapa Misungwi.
Tunaona kama vile sasa fursa hii imekuja kwa wana Misungwi, zitafika hata timu za nje, sio Simba tu.
Na ni vizuri kwa uwanja kukamilika hapa Misungwi na tutashuhudia mechi nyingi.
Tayari maandalizi ya uwanja huo yamekamilika kwa zaidi ya asilimia 90.
Tupo katika hatua za mwisho kabisa na tunaamini kufikia tarehe 21 tutakuwa tumefikia pale ambapo tunaamini sisi itakuwa ndio mwisho kwamba asilimia 100 imefika.
Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Nayo timu hiyo ya Gwambina ambayo inashiriki ligi daraja la kwanza yenye maskani yake huko wilayani Misungwi mkoani Mwanza ipo kwenye mkakati kabambe wa kuhakikisha wanasajili kikosi bora ambacho kitaweza kuwasaidia mwakani angalau na wenyewe kupanda ligi kuu. Gwambina kwa sasa iko kwenye mazoezi makali kuhakikisha wanafanya vizuri kwenye mchezo wa ufunguzi wa uwanja wao huo wa Gwambina Complex, mchezo ambao kama nilivyokuarifu hapo awali watakuwa wakicheza dhidi ya Simba. Innocent Alois anarejea tena na undani wa taarifa.
Ni kikosi cha Gwambina FC kikiwa kwenye mazoezi chini ya mwalimu Fulgence Novatus. Hii ni katika maandalizi ya kuikabili timu ya Simba kwenye mchezo wa uzinduzi wa uwanja wa kisasa wa soka wa Gwambina Complex uliopo wilayani Misungwi mkoani Mwanza.
Tunataka kuhakikisha kwamba tunakuwa na timu imara, tunakuwa na kikosi kipana ambacho kitatuwezesha kupata matokeo nje na ndani. Tunakusudia kusajili wachezaji 25, wachezaji watakaocheza ligi daraja la kwanza, lakini pia tutakuwa na kikosi cha wachezaji kama 15 ambao kwa pamoja tutakuwa na kikosi cha watu 40 ambao wataishi na kupata huduma za klabu, kwa maana ya kwamba itakapofika muda wa dirisha dogo, basi badala ya kusumbuka kutafuta maeneo mengine, tutahakikisha kwamba tunatoa kwenye eneo ambalo tumeliweka lile la wachezaji 15.
Lakini wapi asili ya timu hii ambayo inaonekana kupata umaarufu zaidi katika siku za hivi karibuni?
Gwambina FC ni timu iliyokuwa JKT Oljoro, baadaye ikawa Arusha United. Mechi ya Simba sisi tutaichukulia serious, tutaichukulia kama tuko kwenye mazingira kwamba ndio mechi yetu ya mwisho, tukishinda sisi tunapanda.
Hii inaungwa mkono na baadhi ya wachezaji waliobahatika kumwaga wino kwa klabu.
Kutakuwa na ushindani wa kutosha na watu watapata kitu kizuri kutoka kwa mchezo huu hapo.
Tunachoahidi wana Misungwi waweze kujitokeza siku ya mechi na waweze kutusapoti kwa kikubwa tutakachokifanya.
Ujenzi wa uwanja wa Gwambina Complex unaotarajiwa kuzinduliwa kwa mchezo kati ya Gwambina FC na mabingwa wa ligi kuu Simba Sports Club ya jijini Dar es Salaam mwishoni mwa juma utagharimu zaidi ya shilingi bilioni 2 hadi kukamilika kwake. Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.